Hapo Izazi alifanikiwa kwenda kuchimba kisima na kuweka miundombinu, watu wanapata maji. Kwa kwamba katibu niliwasiliana naye akaniambia niandike barua, nikamwandikia barua, kwa hiyo kwamba barua anayo, kwa hiyo na ameniambia ameshawasilisha kwa huyo mdau. Kwa muda wowote na wakati wowote, kwa nguvu na msukumo wa katibu wangu wa wazazi wa wilaya, mimi naamini tunaweza tukapata hicho kisima kipya na miundombinu hiyo. Kwa hiyo kwamba kwa sababu yuko hapa na katibu na mimi tuliongea mimi na wewe, lakini umemwona kama mwenyekiti wa kitongoji bado anaona kwamba ile ni kero, na kwa sababu najua kabisa kura zile kule kama alivyoeleza zinahitaji sana hilo jambo. Huyu ni kama mdau
Naam, safi kabisa.
wanaitwa Water for Africa. Ehe, lakini kule serikalini tayari na kwenye tumeshaandika barua. Ehe, kwa hiyo kote tunasubiri hayo majibu. Kwa hiyo tutakwenda kuwaambia na Mungu mwema, naamini tutafanya hilo jambo kabla mwaka hujaisha.
CCM oye! Mheshimiwa diwani oye! Si mmemwelewa jamani? Safi kabisa.
Ndugu mgeni rasmi,
Swali la yule bwana mfugaji,
mwenyekiti wangu wa kijiji.
mimi namuita ni mfugaji.
Yes. Mwenyekiti, ndugu mgeni rasmi, huyu mwenyekiti makini sana.
Asante.
Mmoja ya viongozi makini wenye upendo wa wananchi, anayefanya kazi kwa juhudi na maarifa kwa kutanguliza maslahi ya wananchi wake huyu. Kwa hiyo mimi, ndugu mgeni rasmi, swala lake alilosema la kuchimba kisima ni kweli. Kile kisima kimechimbwa kwa nguvu ya mheshimiwa mbunge. Nilisema hapa milioni 172. Kuna jambo pale ambalo linatatiza. Kisima kile, ile fedha na yule mkandarasi anaitwa Gogo. Jina lake Gogo Engineering Company. Huyo mkandarasi namfahamu na amekuja na nimeshirikiana naye na changamoto yake ambayo ya kutokamilisha naifahamu.
Unamjua?
Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba yeye amekuja pale amechimba kisima, akaweka sola pale, akatengeneza ile sijui kwa Kiswahili inaitwa nini? Cattle trough kwa ajili ya kunyweshea kwa ajili ya kunyweshea mifugo, kile kitu cha kunyweshea kimfereji kile cha kunyweshea ng'ombe.
Mifugo. Mifereji kama kimfereji. Kama kibirika hivi.
Ehe, kibirika. Sasa kilichoonekana, changamoto yake ya kwanza kilichoonekana ni kwamba yule mkandarasi alimleta msimamizi mwingine wa kwanza ambaye alionekana hana utaalamu wa kiinjinia. Kwa baada ya kumwambia kwamba aendelee kujenga vile vile, ukaja upepo ukaezua ile sola. Baadhi ya sola wale zikaharibika, zikavunjika na nini. Umeona? Akafanya jitihada za kuja kurejesha baadhi ya sola pale akaweka juu. Hii huu mfereji kwa ajili ya kunyweshea ng'ombe, kwa ajili ya kunywea sasa maji ng'ombe, aliambiwa abomoe na yenyewe kama vile alivyoambiwa miundombinu mingine. Kwa hiyo alifanikiwa kubomoa. Ila kule kwenye miundombinu mingine pamoja na ujenzi wa alikuwa bado haja. Kwa hiyo amebomoa, akaambiwa atengeneze nyingine pembeni iwe mbali kidogo kutoka kwenye chanzo. Ilo kwa sababu alimwambia zamani kwamba kilipo kisima na ambako inabidi ng'ombe zinywe, inabidi iwe mbali ili kuto kuharibu nini kisima na kuto kuchafua kisima. Cattle trough inabidi iwe mbali. Yeye aliweka jirani. Kwa hiyo kilichopo ile cattle trough alitoa akaenda kujenga kule kule. Kwa hiyo iliyopo sasa hivi ni kwamba zile sola zimerudishwa kwa kuegeshwa, wala hazifanyi kazi.
Fedha za wananchi hizo.
Kile cha kunywea hakijajengwa, fedha za wananchi.
Fedha za wananchi.
Sasa mimi mtu wangu wa kwanza, kwa sababu ile pale ni wizara, sio halmashauri. Yaani moja ya kitu kikubwa alichokikosea ni kwamba ule mradi walisimamia watu wa wizara, wanakaa Dodoma.
Sisi hata kama wangekuwa nakaa mbinguni.
Alafu sisi hapa tupo kuna halmashauri ambayo kwamba hapa ingekuwa kwa halmashauri, maanake kwamba wangetoa mamlaka halmashauri kusimamia, maanake kwamba mkurugenzi, injinia pamoja na mtendaji wa kata, watendaji wa vijiji wangekuwa na mamlaka ya moja kwa moja kusimamia siku kwa siku. Lakini kilichokuwepo ni kwamba yule mkandarasi alikuja na jeuri ya wizara kiasi kwamba watu huku wakashindwa kumsimamia.
Ichi hapo kumsimamia.
Sasa mimi nimemwambia mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge kaniambia hivi, ni wiki mbili tu zimepita, Nimekwenda wizarani, wameniambia baada ya miezi 3 watakuja kukamilisha, kwa sababu tayari wamemtafuta mkandarasi mwingine. Ndicho alichonijibu. Na kwa sababu mheshimiwa mbunge yuko njiani kuja kufanya, yuko sio muda mrefu atakuja kufanya ziara ya kikazi kwenye eneo letu la kata, naamini anaweza kuja na majibu mazuri zaidi kuliko haya ambayo mimi nayatoa. Lakini analifahamu vizuri, changamoto yake anaifahamu vizuri sana sana sana. Nakushukuru sana.
CCM oye! Ndugu zangu, nimekisikia kilio cha Mheshimiwa diwani ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa halmashauri. Huyu mwenyekiti wa kijiji ana wafugaji pale kwake wana CCM. Kilio chao ilikuwa ni maji kwa ajili ya mifugo yao. Serikali ikaleta fedha shilingi ngapi?
Milioni 172.
Milioni 172. Mkandarasi akachukua tenda. Aliyafanya, mmesikia diwani alivyosema. CCM hatuwezi kukubaliana na mchezo huo. CCM haikubaliani na mchezo huo. Alafu eti mkandarasi anasimamiwa na watu walioko Dodoma, wakati kuna serikali ya mkoa, kuna serikali ya wilaya, kuna serikali ya kata. Yeye ni nani mpaka anasimamiwa na Dodoma? Ni utaratibu wa serikali ipi? Serikali ya Chama cha Mapinduzi haina mfumo huo. Serikali ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya zina mamlaka kamili ya kusimamia fedha zote anazozitoa Mama Samia, kuhakikisha thamani ya fedha, mradi wenyewe, vyote vinakamilika. Mtu amekuja ametengeneza, ameleta eti msimamizi ameweka vitu kinyume na utaratibu, wanamfuatilia, wanampa maelekezo kwamba afumue upya, eti anarudi Dodoma, eti wamempa tena maelekezo aendelee tena kwenye hiyo mradi. Fedha zimeletwa, wananchi wanateseka, mifugo ya watu inateseka. Hatuwezi kubaliana na hili. Ndugu viongozi, Mheshimiwa Diwani, mimi nalibeba nalipeleka kwa mkuu wa mkoa. Nalipeleka kwa mkuu wa mkoa. Bahati nzuri tunaye katibu wa chama mkoa mahiri sana. Mimi nitampelekea mezani, nitamuomba kwamba mkuu wa mkoa ana haja ya kuja ni kijiji gani? Makutopora, Makatapora. Kuna haja kumwomba mkuu wa mkoa akaja kutibu huo ugonjwa ulioko hapo. Wakati mwingine mbunge anahangaika halali kutafuta fedha kwa ajili ya jimbo lake, fedha inapatikana kweli, mbunge aende kusimamia pale? Mbunge kazi yake ni kusimamia, kupiga kelele, kulia, kuomba serikali ilete fedha kwenye jimbo lake la Isimani. Halafu anatokea mtu eti amepata kandarasi, eti anasimamiwa na Dodoma. Mheshimiwa Diwani, nataka nikuhakikishie aliwadanganya, aliwatapeli, aliwadanganya kabisa. Serikali iliyoko hapa kwenye mkoa wa Iringa ina mamlaka ya kusimamia fedha zinazoletwa na serikali. Na haya yote aliyoyafanya, nataka niwahakikishie serikali itachukua hatua. Mwenyekiti wa kijiji, kawaambie wanakijiji wako hiki kipindi cha Mama Samia sio kipindi cha kucheza. Mimi kazi yangu kubwa, eti na mheshimiwa diwani analia, fedha zimekuja, mwenyekiti wa kijiji analia, mheshimiwa diwani analia, halafu na mbunge alie. Hatuna uwezo kuwa na utaratibu wa namna hiyo. Halafu mtu ana certificate kwa kazi ipi? Nani alipitisha hiyo certificate? Ndugu zangu, inatia huruma. Na mimi sikujua kama nitalikuta hapa Isimani. Hili ni tukio kubwa. Mheshimiwa diwani, nitakuunga mkono. Mimi kazi yangu nalibeba. Nataka niwahakikishie wana Migori, serikali ya Chama cha Mapinduzi iko makini kwenye fedha zake inazoleta kwa ajili ya wananchi wake. Serikali ya Chama cha Mapinduzi iko makini na watu wa Migori. Fedha zote anazoleta Mama Samia zitasimamiwa kwa haki na thamani ya miradi yote itaonekana, na yule atakayejiingiza kuhakikisha anafuji fedha za serikali, anafisadi, mkono wa dola utamkamata. Na kwenye hili Mheshimiwa Diwani, wala usihangaike sana, limefika penyewe. Chama cha Mapinduzi, mimi kazi yangu nikilipeleka kwa katibu wa chama mkoa, na nadhani katibu wa mkoa naye atalipeleka kwa RC. Mimi nadhani kwa sababu tuna RC msikivu na mchapakazi mahiri, Nitamuomba mimi mwenyewe binafsi kwa niaba ya jumuiya ya wazazi kwamba nenda pale Makatapora ukaone jambo lililopo hilo.